Na kuratibu tafiti za misitu na ufugaji nyuki hapa nchini.
Sawa. Kwa ufupi tu labda tuambie watazamaji, toka taasisi ianzishwe mpaka hivi sasa tafiti ngapi zilishafanyika na nini mafanikio ya hizo tafiti pale?
Nashukuru sana. Taasisi hii kazi yake kubwa nilivyoitamka ni kufanya utafiti hasa wa misitu ambao tulikuwa nao kisheria. Hii ni kufanya tafiti za upandaji, ukuzaji na matumizi endelevu. Sasa ukisema taasisi tafiti za upandaji, kwa maana ya upande nini, upande wapi na kwa muda gani na kwa utaratibu upi. Kama ni mti, kila mti una mahali pake pa kupandwa. Kwa hiyo tafiti inapaswa ifanyike kujua kwamba ni aina gani ya mti ipandwe katika udongo upi, katika eneo lipi, maana kila mti una mahali pake. Hapo ni katika mazingira ya upandaji. Inapokuja kwenye ukuzaji, ukisha upanda sio unauacha na kuondoka. Lazima utaupogolea, utaupunguzia, yote hayo katika harakati za kutunza, utaangalia afya yake katika upande wa ukuzaji. Lakini baada ya kuwa umekuwa na kufikia hatua ya kuvuna, basi kuna uvunaji unaotakiwa ili usije ukapoteza malighafi kubwa na ukajikuta unafika mwisho na kiasi kidogo cha lile zao unalolitaka. Kwa hiyo yote hayo yanatakiwa kufanyiwa tafiti na kuweza kutoa majibu kwa wadau, ili mtu anapokuwa amewekeza katika mnyororo mzima huo, basi awe na uhakika wa kile anachokipata mwisho wa safari.
Haya, chukua hiyo kama utangulizi tu wa mada yetu kubwa. Tunaangazia mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki. Hiyo ndio mada kubwa kabisa tunazingatia hapo. Vida, umesikia hiyo?
Yeah, nimesikia lakini nitasalia hapo hapo kwenye tafiti ili mwekezaji anayewekeza katika mazao ya misitu naye lazima apate hizi taarifa. Sasa baada ya nyinyi kufanya hizi tafiti, taarifa hizi mwekezaji mwingine wa kawaida anaweza kuzipata wapi? Au nyinyi mkishafanya tafiti mnakaa na makabrasha yenu, yule ambaye anataka kufanya uwekezaji ili kuweza kujua naweza kupanda miti ya aina fulani katika eneo fulani ambayo ndio sahihi, taarifa hizi anazipataje?
Asante sana. Ni mojawapo ya jukumu letu kuhakikisha majibu yanawafikia wadau. Majibu haya yanafikia wadau kwa njia tofauti tofauti. Kuna njia za kuandaa majarida au machapisho au kuandaa kongamano kama tulivyoandaa kongamano kubwa linaloendelea sasa hivi ambalo lengo lake ni tunasema ni kongamano la kimataifa la sayansi juu ya mnyororo wa thamani mazao ya misitu na nyuki kwa maisha endelevu na uchumi wa viwanda. Hili ni kongamano kubwa ambalo tumeliandaa, limeanza jana pale Mlimani City, limefunguliwa na Waziri wa Maliasili na Utalii kwa niaba ya Makamu wa Rais, linaendelea mpaka kesho, ambako tunakutanisha wadau wanaweza kujadili mada tofauti tofauti, ikiwa ni lengo la kufikisha majibu ya utafiti kwa wadau. Na makongamano tunapenda sana kwa sababu inakuwa ni tunasemaje, ni two way traffic, yani unatoa majibu yako basi na mdau anaweza akahoji ilikuwaje, ikawaje, ikawaje. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kuhakikisha majibu yanafikia kwa wadau.
Tunazungumzia mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki.
Ndio.
Ukiangalia kwa haraka haraka, yawezekana kuna mtu akisikia mazao ya misitu anawaza labda mbao tu haraka haraka, mwingine nyuki atawaza asali. Tungependa kufahamu yapi mazao mengine yawezekana kuna ambayo hatuyafahamu, ni yapi mazao ya misitu na nyuki?
Ndio. Nashukuru sana. Hebu pata picha ya mti umesimama pale. Utaona majani, utaona matawi, utaona shina mpaka kwenye mizizi. Ukianzia kwenye majani, yale majani tunaitumia katika madawa. Yale madawa ni zao mojawapo. Ukija kwenye, ukashuka kwenye naita nini, kwenye gogo lenyewe, nadhani hapo ndo sehemu kubwa sana. Kuna mbao ulizozisema, kama mti haujakuwa sana, kuna nguzo, nguzo zina madaraja, kuna za umeme, kuna za fence na kadhalika. Lakini pia hata ukija kwenye gome lenyewe, siku hizi tumefanya tafiti za kuvuna utomvu kutoka kwenye hiyo miti, na yenyewe ni zao mojawapo ambalo kwa zinatumika sana katika viwanda kwa ajili ya madawa na perfume na kadhalika. Lakini pia hata ukishuka kwenda kwenye mizizi bado ni sehemu kubwa na ni ya dawa. Kwa hiyo mazao yako mengi ya namna hiyo kutoka kwenye misitu. Upande wa pili ukija kwenye mazao ya nyuki, kwa maana kuna asali, kuna nta na mengine mengi ambayo inazalishwa kutoka katika maeneo kama haya. Kwa hiyo sio mbao peke yake kama watu wanavyojua, zipo kuni, mikaa na kadhalika kadhalika, yote ni mazao yatokana na misitu.
Tukirejea sasa, ni kwa namna gani Watanzania wanapata hizi taarifa na ni kwa kiasi gani watu sasa wanawekeza katika masuala ya misitu, kwa sababu pia uwekezaji wa misitu ni uwekezaji wa muda mrefu, si kitu cha muda mfupi.
Ndio. Ndio.
Ni kwa namna gani watu pia wanapata taarifa hizi na ili wapate hiyo hamasa ya kuweza kuwekeza katika misitu, na soko likoje, tukianzia hapa nyumbani lakini pia hata huko nje nje.
Nishukuru sana. Na hii ndio ulikuwa mwanzo wa chimbuko la kongamano linaloendelea pale Mlimani City. Katika mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu, kwanza nitamke niseme labda nini maana ya mnyororo.
Mnyororo huu ni shughuli zote zinazokuwepo kuanzia pale hatua ya uzalishaji mpaka pale katika zao la mwisho. Kwa maana tukisema mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu, tunaanzia pale kwamba ni pande nini, kama ni mti ni pandeje, ni upande namna gani, ni ukuze namna gani, na nikisha ukuza basi nakuja kwenye hatua ya uchakataji. Je, ni chakateje? Baada ya kuchakata inahitaji kusafirisha, na safirishaji. Baada ya kusafirisha bila shaka unafikia hatua ya masoko na sambazaji, ili mwisho kupata bei sahihi. Sasa haya yote ni mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu. Sasa katika huu mnyororo kumekuwepo na matumizi hafifu ya fursa zilizopo katika mnyororo wa thamani, na hizi fursa zimekosekana kwa sababu ya ukosefu wa taarifa rasmi za kitafiti. Kwa hiyo tunapokuwa tumefanya utafiti pengine kutoka kwenye hatua moja ya upandaji mpaka ukuzaji, hapa tunapata pengine kuna kitu gani kinakosekana ili mwananchi aweze kuhakikisha mpande mti wake na kutunza vizuri na kufikia mahali pazuri panapotakiwa. Sasa kama hamna taarifa rasmi atunzeje? Au hamna taarifa rasmi achakateje? Hakuna taarifa rasmi asafirishe na apeleke wapi? Bila shaka kuna kuwepo na tunasema ni umbwe ambalo mwananchi anapaswa apate majibu ya pale ili lenga aweze kupata zao linalostahili na linalouzika sokoni ili aweze kupata bei ambayo pengine inatakikana. Kwa hiyo ni mojawapo ya chimbuko la hili kongamano. Lakini vile vile hata kwenye mnyororo mzima wa mazao ya nyuki, hii tunaanzia kwenye kutundika mzinga. Kwanza ni mzinga gani unatakiwa kutundikwa? Unatundikwa wapi? Na baada ya kutundika, si unaondoka unasubiri kuja kuvuna. Lazima kuna utunzaji wake. Maana kuna visumbufu vinavyoweza kuingilia nyuki ukashangaa watu wameondoka. Lakini katika kutunza basi hata ukipata mazao kuna njia ya kuvuna. Baada ya kuvuna kuna njia ya kuchakata, kuna kupaki, kuna kusafirisha. Yote hayo yanahitaji kuwa na taarifa rasmi ambazo mwananchi ataweza kuzijua ili ziweze kumsaidia kufikia mwisho wa zao. Maana bei sahihi ya zao inatokana pengine na michakato yote hii. Kwa sababu kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine ndio tunasema una uongezaji wa thamani. Kama ni gogo ukiuza kama gogo bila shaka bei yake ni ndogo. Lakini ukichana maana yake umeongeza thamani. Ukapata mbao tuseme ni za 2x2 na kadhalika kadhalika. Lakini bado ukitoa kwenye 2x2 ukatengeneza kiti kama hiki umeongeza thamani. Lakini baada ya hicho kiti na chenyewe ukikifanyia nini nisemeje ile lamination kikava kikapendeza na yenyewe umeongeza thamani. Vile vile na kama ukiuzia site bei ya pale ni tofauti na kama umesafirisha kutoka Mafinga kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo yote haya hivi kutoka hatua moja kwenda nyingine ndiyo thamani ya mnyororo tunaosema, ambayo inaongeza thamani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Okay. La, naomba nisalie hapo hapo kidogo kabla sijasahau. Asali ni zao la nyuki ambalo lina thamani kubwa sana ulimwenguni. Lakini ukienda kwenye ma supermarket makubwa, asali za kutoka nje ni nyingi. Yani alafu zinakuwa na, yani kidogo inakuwa na gharama kubwa zaidi. Mmesaidiaje nyinyi tafiti zenu kuweza kuhakikisha basi asali ya hapa nyumbani kwanza inapatiwa nafasi kubwa ili kuweza kupata hili soko la hapa nyumbani ikave zaidi, lakini pia iende nje zaidi kwa ajili ya kupata pia fedha za kigeni?
Ndio. Tumesaidiaje pengine maana ya kwamba kuzuia zile kutoka nje ya nchi na pengine kupromote za kwetu?
Ya, kusaidia hata wanaofuga hawa nyuki wawe wanatoa, inawezekana labda asali yetu na wengine labda kuna namna ya kwetu sio niseme lugha nzuri, bora zaidi.
Ubora
Yawezekana labda ndio maana wengine wananunua zingine, ndio maana pia zimeingizwa labda zaidi ama zimekosa promo.
au zinakosa promo
Ya, hiyo ndo.
Kwanza ieleweke kwamba mahitaji ya asali hapa nchini ni makubwa sana. Sasa hivi ukitamka unahitaji asali, sio kwamba utaipata kama unavyofikiri, kwa sababu ya mahitaji yamekuwa makubwa kuliko pengine unasemaje, kuliko uzalishaji.
uzalishaji.
Na hii inatokana ni of course msimu na msimu inatofautiana. Maana historia ya hizi nyuki inatokana na maua na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa na kipindi ambacho pengine maua ya kupatikana au na vinginevyo, mwisho wa siku unakuta asali uzalishaji wake unakuwa sio mkubwa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo sasa hivi ninachoweza kusema kwanza, hata upatikanaji wenyewe wa asali kukidhi mahitaji ya soko ni mdogo. Kwa hiyo kusema kwamba kuna shida ya soko kwa hapa nchini, wala hakuna tatizo ya aina yoyote. Sasa unapokuja kwenye kwamba pengine ina shida au unafanya fanyaje, tunachopaswa kukifanya baada ya kuwa asali imepatikana, kuna vipimo vinavyopaswa kufanyika kwamba content za asali zinapaswa kuwaje. Maana kiukweli wewe ukishazalisha kutoka msituni, ndio hii mnyororo unaosema ananunua fulani fulani, anasambaza kwa fulani kwa fulani. Kwa hiyo si wote ni wema, na kwa kujua kwamba sio wote wanajua asali sahihi. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo baadhi ya watu wanaweza kuwa wanachanganya mle na kufanya asali yetu isiwe bora kama inavyotakiwa.
Daktari, naomba tuzungumze hapo hapo, na sifahamu ni mtaalamu kiasi gani kwenye nyuki na asali wake anazungumza, lakini naomba tusaidie japo kwa mtazamo mdogo.
Ndio.
Asali tunaambiwa kuna asali ya nyuki wadogo, kuna asali ya nyuki wakubwa, lakini bado nikienda mbele nasikia, na jana nilipokuwa pale ukumbini baada tukufungua kipindi mtu akatuulizia hapo kuna maziwa ya samaki, maziwa ya nyuki. Sasa nikasema kuna maziwa ya nyuki tena natoka yako vipi? Nikasifahamu. Tafadhali inaweza kama utakuwa ni mtaalamu zaidi kwenye hilo.
Si mtaalamu sana kivile, lakini nachoweza kusema wapo nyuki tunasema wasiouma na nyuki wanaouma, nyuki wadogo na kadhalika. Sasa kila jamii ya nyuki ina utaalamu wake wa kutengeneza asali yake. Sasa mtaalamu anaweza kutambua kwamba hii asali imetengenezwa na wale wanaita ni nyuki wadogo, si nyuki wasiouma. Kwa hiyo utofauti wa nani kaitengeneza kwa maana ya content, automatically hata content zinakuwa tofauti kutoka jamii ya nyuki moja kwenda jamii ya nyuki nyingine.
Nyuki. Haya, mimi nikushukuru kwenye nyuki, tuachane na nyuki, lakini nataka kufahamu. Jana katika miongoni mliofanya tumeona Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya Makamu wa Rais mlifungua mipango miwili ya kuanzia mwaka 2020 mpaka 2030, mwingine 2021 mpaka 31.
Ndio.
Tafadhali tuende moja baada ya moja mipango hiyo miwili, hasa malengo makuu ni nini?
Nishukuru sana. Jana ilizinduliwa mipango miwili ya utafiti, tunasema mipango mikuu ya taifa ya utafiti, mmoja wa nyuki na mmoja wa misitu. Nianze na mpango mkuu wa utafiti wa ufugaji nyuki. Huu ni mpango wa kwanza kabisa. Ni mpango wa kwanza kabisa kuwahi kutokea. Yaani kwa maana ya kwamba sisi kama watafiti, kama nilivyosema, sisi tunafanya lakini tunaratibu hata wengine. Sasa tunapaswa kuwa na mipango kwamba tutafanya nini kwa kipindi gani. Sasa mpango unakuwa na miaka 10 na mpango unatengenezwa na wadau. Tunashirikisha wadau wote kwa kutengeneza vipaumbele, kuonyesha mahitaji ya taifa. Sasa wote tunakubaliana kwamba katika kipindi fulani tunapaswa tuje na majibu yanayojibu hoja zipi. Sasa hapo ndo tunatengeneza mpango. Kwa hiyo TAFORI kazi yake kubwa ni kuusimamia, kwa sababu ndo mratibu haya yote. Kwa hiyo kila mtu anayefanya utafiti nchini lazima awe ametoa mada zake katika mwongozo huu, kwa maana ya vipaumbele vya nchi. Kwa hiyo TAFORI tunasimamia miongozo hii kwa maana sisi ni watendaji wakuu wa hii miongozo. Lakini wanayofanya kazi si TAFORI peke yake. Kama ni misitu kwa mfano, wapo wadau, ziko NGO, viko vyuo na kadhalika, na wote wanafanya tafiti zao kwa kuratibiwa na sisi. Sasa wanafanya nini? Ni lazima itoke katika mipango hii. Of course bila mipango ni sawa na kuendesha gari kwenye giza bila taa. Unaenda wapi na utafika wapi? Kwa hiyo mipango hii imezinduliwa kuonyesha vipaumbele vya taifa katika miaka hii 10 inayokuja. Kwa hiyo ni mpango wa kwanza kwa upande wa nyuki, kwa sababu ulikuwa hujawahi kuwepo. Hapa naweza nikasema pengine tulijisahau kidogo, kwa maana kila mtu alikuwa anafanya cha kwake anavyoweza kufikiri inakuwa. Na ukosefu wa mpango huu kwa maana kwamba mnashindwa hata tunasemaje kudokumenti hizi taarifa. Nani atajua amefanya nini? Kwa hiyo utajikuta kwamba kuna kurudia kazi za mtu mwingine, kumbe ameshafanya, lakini kwa sababu ya kukosa kwamba mkuwa na mpango na hamna mahali pa kudeposit hizo information, kwa hiyo unakuta kila mtu anaweza kufanya mambo yake. Lakini ukija kwenye mpango wa misitu, huu ni mpango wa tatu. Kwa maana kwamba kuna miaka 30, miaka 20 iliyopita tulikuwa na mpango wa kwanza na mpango wa pili, sasa tuko kwenye mpango wa tatu. Yote haya ni kumuonyesha mwananchi kwamba ni programu zipi zinapaswa kupewa kipaumbele katika miaka inayokuwa mbele yetu.
Na mtazamaji wa Channel 10 BARAGUMU Live, na mimi tunafuatilia mahojiano haya kwa lengo la kupatia mtazamo na ufahamu wa mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki. Kumbuka tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda, ama tupo kwenye Tanzania ya viwanda. Tunahitaji malighafi, tunatakiwa kuzalisha bidhaa na tuziuze zikiwa zimeshaongezwa thamani. Mtazamaji, inawezekana pia wewe unajishughulisha na masuala ya upandaji wa misitu ama kilimo cha misitu, lakini inawezekana pia ni mfugaji wa nyuki, lakini unataka kufahamu juu haya tunazungumza, lakini masuala mzima kabisa, masuala yote hayo katika lengo la kuhakikisha kwamba unafahamu. Namba laini ya simu iko wazi, mgeni huyu tutamwachia aondoke hapa itapotimu saa 1:15, kwa maana awai kongamano ambalo linaendelea hivi sasa pale Mlimani City. Tafadhali piga nambari ni 0735 300 304 ndio namba ya kupiga ili tuweze kuzungumza pamoja. Wakati tukisubiri simu, daktari,
Naam.
nataka kufahamu ama tujuze pia watazamaji, kwenye kongamano hili inaendelea hivi sasa, mmewalika pia wageni kutoka nje na wengine wanashiriki kupitia mtandao kwa maana ya Zoom.
Ndio. Ndio.
Nini tunajifunza kutoka kwao ama wao nini wanapata kutoka kwetu, na hasa katika picha ya jana ambayo za mjadala mbalimbali na kuendelea, tunatarajia nini hasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo imewalika na nje ya Afrika Mashariki?
Ndio.
Tafadhali.
Nashukuru sana, na kama nilivyosema, kazi ya kongamano hili ilikuwa ni kuitisha wataalamu waliobobea katika eneo hili ili kubadilishana uzoefu. Maana unakuta kwamba pengine kuna tafiti inaweza kama imefanyika hapa nchini, tafiti ile ile ikafanyika nchi nyingine. Sasa tunataka kusikia majibu ya kule yanasemaje, maana elimu hizi hazina mwisho. Wewe uligundua hiki, ulipitia njia hii, ulipitia njia hii, lakini ukisikia hata mwenzio alifanya nini, au pengine kuna kitu kingine inaweza hamjafanya. Sasa kwa kusikia majibu ya wenzenu, ikawa pengine ni taarifa za awali katika eneo lenu ambalo na nyinyi pengine hamjalifanyia kazi. Kwa hiyo ni kubadilishana uzoefu, kujifunza, lakini mwisho wa yote ni kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya kusaidia mwananchi au mwekezaji ili aweze kuhakikisha anapata zao lake lililo sahihi mwisho wa mnyororo wa thamani.
Tunapozungumzia masuala ya mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki, hatuendi mbali kabisa na utunzaji wa mazingira.
Nyuki. Naam.
Mazingira yetu ndio haya tunategemea, kwa sababu tunaamini tukiharibu mazingira hawa nyuki inawezekana kukimbia wakaenda sehemu nyingine ambapo mazingira ni bora zaidi. Tunaenda vipi sambamba? Tunazungumzia hapa thamani ya misitu na nyuki, lakini na mazingira yetu.
Ndio. Mazingira kwa ufupi, pengine niseme hali halisi ya misitu yetu nchini kwa sasa hivi tunazo takriban hekta milioni 48 ambazo zimegawanyika kwenye miti ya asili, miti ya kupandwa. Na ukija kwenye miti ya asili huko kuna misitu ya aina tofauti, iko miombo, iko mikoko, misitu ya uwanda wa juu na kadhalika. Kwa hiyo misitu kwa maana ya hali halisi tulionayo ni kiasi hicho. Tumekuwepo of course na uharibifu wa misitu wa kila mwaka, sio chini ya hekta 370,000 kwa mwaka, lakini ninachotaka kusema tunaita ni uharibifu kwa maana ya miti inatoweka, lakini sio kila uharibifu huu tunaosema ni wa hasara. Kwa mfano sasa hivi tunatengeneza bwawa la Mwalimu Nyerere, pale kiasi kikubwa cha hekta zimefyekwa kwa ajili ya kuhakikisha tunapata umeme. Kwa hiyo pamoja na kwamba mwisho wa siku tukija kupima hekta zilizopotea kwa mwaka, utaweza kukuta mwaka huu zimeongezeka. Sasa si kwamba hii iwape hofu sana wananchi kwamba miti inapotea kiasi kile. Mahali pengine inapotea kwa ajili ya faida nyingine, utengenezaji wa makazi, mabarabara na miradi mikubwa kama inaendelea katika awamu ya 5, ni lazima itapunguza baadhi ya maeneo ya miti. Lakini tunachokifanya katika miradi mikubwa kama hii, kabla ya kuondoa ile miti, sisi watafiti lazima tuende tuainishe aina za miti zilizoko pale na kujiridhisha kama zinapatikana katika sehemu nyingine hapa nchini Tanzania. Kama hiyo miti pengine inapatikana kwa kiasi kidogo, lazima kabla ya kuiondoa pale tuwe na uhakika kwamba tumepata vipandio kwa maana ya mbegu au vyovyote vile, basi kwenda kuhakikisha inapandwa mahali pengine pale ambapo kuna mazingira rafiki ya ile miti kabla hatujafanya uondoaji wa hiyo miti. Kwa hiyo kwa upande wa mazingira tunaendelea kuyatunza na hali sio mbaya, na pengine unaweza kuona mabadiliko ya tabia nchi ya mwaka huu pengine sio makubwa sana, kama tunapata mvua kwa wakati na kadhalika. Yote hii ni katika harakati za kwamba mazingira yameendelea kusimamiwa kama inavyotakiwa.
Ubora kati ya miti asili, tuchukue picha ya miti ambayo inapandwa sasa hivi Dodoma. Dodoma kuna miti inapandwa, lakini kuna miti ya asili ambayo iko katika uwanda wa Dodoma.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mikungugu, sijui mnaita nini nyinyi kwa kitaalamu, kuna mibuyu ambayo iko inaweza kuishi katika mazingira ya ukame kama ilivyo Dodoma ilivyo.
Ndio.
Hii miti inakuja sasa hivi lifespan yake ikoje? Kwa muda gani tena inabidi ipandwe mingine? Ni ukilinganisha na miti asilia pale. Nataka kufahamu ubora kuwepo hizi tunavyopanda, baada ya kufanya tafiti mkasema tuupeleke Dodoma huu, lakini kwa sababu tu umelinganisha, nataka kufahamu yani uhalisia miti tunaipanda na ile miti ya asili katika eneo, lakini pia namna gani tunaitunza ile miti ya asili katika maeneo husika.
Nashukuru. Ninachoweza kusema ni kwamba kwanza miti ya asili tunaiheshimu sana tunapoikuta katika maeneo yake ya asili. Maana kwanza linapotengenezwa au uharibifu wa aina yoyote unapotokea, tunapopaswa kwenda kurudishia miti, pamoja na utafiti unaofanya wa udongo, wa hali ya hewa na kadhalika, lakini lazima utatumia mazingira asili ya kwamba kama hakuna hata kashirabu kaliko baki, basi wale wananchi waliokuwa miaka nenda rudi wanaweza kukusaidia kujua kwamba hivi hapa awali ilikuwepo miti ya aina gani. Hiyo ni katika mazingira ya kuhakikisha unadumisha ile miti ya awali iliyokuwepo. Na ieleweke hii miti ambayo ni ya awali katika maeneo yake, mara kwa mara unaikuta kwamba imeisha zoea mazingira ya pale. Kwa hiyo uhitaji kutumia nguvu nyingi sana katika kuhakikisha inatunzwa katika mazingira ya pale. Unaponiuliza katika lifespan, kiusahihi hii miti ya kigeni naweza nikasema inakuwa haraka.
Inakuwa haraka.
Maana hii miti ya kigeni imetoka nje ya nchi. Mara kwa kama ni bara la Asia, I mean bara la of course Asia, Europe na kadhalika na kadhalika. Kule ambako hali ya hewa ya kule ni tofauti na ya huku.
Kwa kiasi kikubwa kule ni baridi. Kwa hiyo kisha kuja hapa katika nchi za kitropikali ambako fukuto ni kubwa, inasaidia tunasemaje, division of cells kwenye mti. Sijui nisemeje. Kwa hiyo mti unaweza ukapanuka haraka, ukapanuka haraka, ukapanuka haraka. Kwa hiyo mti unakuwa kwa muda mfupi ukilinganisha na ile miti ambayo ilikuwa kule au miti ya asili ambayo iko hapa. Na ndio lengo la kuanzisha mashamba ya miti, kwa maana ya miti inayokuwa haraka ili isaidie au ipunguze gepu kati ya uzalishwaji uliokuwa unapatikana kutoka kwenye miti ya asili na kuja kwenye miti ya kisasa. Kwa hiyo kwa ufupi inakuwa haraka kuliko ile, na ndio tunahitaji kwa maana ya kuhakikisha tunalisha viwanda vyetu vya misitu. Maana uzalishaji au uendezaji wa viwanda vya misitu kikubwa ni upatikanaji wa malighafi. Na upatikanaji wa malighafi unaanzia kwenye kuzalisha. Kama unazalisha unaweza ukapata miti inayokuwa haraka, inayoweza kujilinda na magonjwa, basi unakuwa na uhakika wa kupata malighafi na kuweza kulisha viwanda vyetu.
Kwa kwenye mnafanya tafiti na kipindi hiki kumekuwa na matatizo haya ya corona, ni kwa namna gani sasa nyinyi taasisi yenu imeifanya tafiti kuhakikisha kwamba upatikanaji wa dawa za asili, kwa sababu tunatumia hiyo hiyo misitu yenyewe ndio dawa zenyewe za asili, na mnashirikiana pia vipi na watu wa tiba asili ili kuweza kujua kwamba kuna tafiti tumefanya, kuna miti fulani inatoa dawa fulani ambayo inaweza kusaidia magonjwa fulani katika jamii zetu?
Ndio. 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 Ndio, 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 ndio. Ndio. Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Taasisi ya utafiti nilivyosema, kazi yake ni kufanya utafiti. Utafiti mmojawapo ni kupanda na kutunza hiyo miti. Hapo mwaka 2000 tulifanya tafiti kubwa kule kanda ya Ziwa ambayo lengo lake ilikuwa ni kutambua miti ya dawa na magonjwa yapi yanatibiwa. Wananchi wa kule nadhani ni wamebobea sana katika uwanja huo. Kwa hiyo iligundulika kwamba hiko miti zaidi ya 300 inayetibu magonjwa 100. Kiufupi, hii ilikuwa ni takwimu ambayo ni ndefu sana. Maana lengo letu ilikuwa ni kujua miti ambayo inatibu magonjwa mengi na mwisho tuweze kufanya utaratibu wa kuitunza. Kwa hiyo tukaingia mpaka moja kwa moja angalau tukapata miti 10 bora zaidi, kwa maana ya ni miti ipi inatibu magonjwa mengi na magonjwa makubwa. Kwa hiyo tukaishia kupata miti 10 ambayo wao inatibu magonjwa makubwa. Magonjwa makubwa kwa ambayo tuliainisha, mojawapo ni kushindwa kupumua, kuhara, homa kali, kichwa, hata mtu kuwa kichaa kwa mujibu wa historia. Basi kwa hiyo hiyo miti 10 tukaweza kufanya utaratibu wa kuitoa msituni au kupata vipande vyake.
Inatibu hadi kichaa.
Ndio. Na hii kwa historia wananchi walikuwa wanasema miti ya dawa inavyoota msituni ukihamisha kuileta mahali pengine haikubali.
Haikubali.
Ndio ilikuwa mawazo yao.
Na mimi hasa ndio kwa msingi wa lile swala
Sasa sisi kuhakikisha, kwa sababu hii miti inapatikana msituni na misitu ndivyo tunavyosema, kuna mahali kipindi inatoweka. Kwa hiyo tukaona kwamba ipo mwisho hii miti inaweza ikatoweka. Kwa hiyo tukachukua vipandio na kuja kuanzisha majaribio yetu pale Shinyanga. Hash ni miti 10, maana ya aina 10, of course kila mti ulikuwa na replication zake. Kwa hiyo tumetunza miti tangu mwaka 2000 mpaka mwaka 2020, kwa maana hiyo miti ina zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo mwaka jana au mwaka juzi sikumbuki vizuri, ilipoingia COVID, kwa maana ya kwamba ni kitu gani kinaweza kikasaidia kupunguza baadhi ya dalili, sasa sisi tukajikuta kwamba sisi tulishapiga hatua kubwa sana. Na hao wananchi waliotusaidia kukusanya hivi vipandio huko ni kweli kwamba vimepungua msituni. Kwa hiyo wakawa wanatumia majaribio yetu ili kujipatia baadhi ya dawa kutibu baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo nitaka kusema nini sisi kwamba hatukuanza hii kazi baada ya mshtuko wa hili janga. Swala ilikuwa pengine ni kujitangaza na kutamka kwamba baadhi ya miti ambayo Wasukuma wanaitumia, watu wengi wa kanda ya Ziwa, utasikia nengo nengo, sijui mkusu, sijui nini, of course kuna majina yake ya kisayansi, mkongo kuna majina yake ya kisayansi, inatibu hayo magonjwa ambayo inatumia.
Mkongo.
Kwa hiyo inaweza kusema ni kwamba sisi tulishapiga hatua kubwa sana, miti ipo ambayo inatibu baadhi ya magonjwa ambayo pengine ni mojawapo ya dalili za ugonjwa wa corona. Sio kwamba inatibu corona, lakini inatibu yale magonjwa yenye nyemelezi. Kama inaweza katibu homa kali, ikatibu kifua, ikatibu mambo yote ya namna hiyo. Na hii ni sehemu zote za mti, aidha ni majani, ni gome, ni mizizi, inasagwa, unaweza nani kwenye chai, lakini pia hata majani yake kujifukiza, unaweza ukatoa hayo masumu yake yote na maisha yakaendelea. Kwa hiyo tuko vizuri.
Nimefurahi. Miti ndio kila kitu.
Naam.
Miti ndio kila kitu kabisa. Miti ndio kila kitu. Nyuki nimeambiwa ana uhusiano na maisha mengine ya kimwanadamu.
Nyuki, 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 nyuki na yeye unaweza ukasema ni kila kitu.
Tafadhali.
Nyuki ni pollinator, ni unahitaji chavushaji.
Kuchavusha maana yake ni kuchukua poleni ya hapa ya kwenye ua ukaiweka mahali pengine ili zao liweze kupatikana. Maana lazima mfanyeje, ile muunganiko wa kiume na kike ili uweze kupata matunda.
Muunganisha. Kike. Ndio.
Kwa hiyo ikitokea nyuki wasipokuwepo, maana yake uchavushaji wa mazao hautakuwepo. Uchavushaji hautakuwepo. Kwa sababu nyuki anasafisha kutoka hapa kwenda hapa. Kwa hivyo vyakula tulivyonavyo hivi vyote tunaweza tusivipate. Kwa hiyo maisha yetu yote yameshikiliwa na nyuki. Achana na hizi asali tunazozijua. Upatikanaji wa vitu vyote tunavyoviona lazima kuna muunganiko wa mbegu ya kike na kike. Haviko automatic.
Automatic tu. Bila lazima kuna mchakato utokee.
Unaweza ukasema ni automatic kwa sababu Mungu alimwambiaje nyuki afanye hii kazi? Hapo ndo pagumu sana. Lakini kiukweli maisha yetu yameshikiliwa na nyuki kwa sababu ndiye anafanya uchavushaji ili tuweze kupata vyakula vyote unavyoviona hapa nchini. Kwa nchi za watu kule wanamheshimu nyuki katika hatua hiyo. Tofauti pengine maisha yetu
Kwa hiyo akitoweka nyuki na sisi hatupo.
Hamna chakula.
hamna chakula.
Maanake vida tunajua sisi hii tuzae na sisi baba na mama
Yes, lazima vitu viungane.
Tani, yes.
viunganike. Sasa na kwenye muhindi pale lazima
Sasa hakuna natural kwamba vyenyewe itajitafuta.
Vinakutana wenyewe.
Hapana, lazima transporter awepo kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa nyuki kwa maisha yetu, kwa maisha ya mwanadamu.
tunamtunzaje sasa? Nyinyi kama watafiti na mambo ya nyuki na nini, anatunzwaje kuhakikisha kwamba anaendelea kuwepo?
Kama nilivyosema, siku hizi ziko teknolojia nyingi, kwa maana ya siku hizi tuna hata teknolojia za kumzalisha malkia akatunzwa kwenye maabara, baadaye akatengenezewa mzinga. Akishakuwepo mzinga, akiwekwa kwenye mzinga, basi wale askari wenyewe wanakuja automatically. Maana mzinga bila malkia pale sio familia iliyokamilika. Kwa hiyo tunayo maabara inayoweza kuzalisha malkia na kusupply kwa watu waweze kuweka kwenye mizinga.
Kwa hiyo mimi nitaka kuonyesha shamba la ufugaji wa nyuki na kuja kununua kwenu malkia.
Na ufugaji nyuki, yes. Unakuja unanunua malkia.
Hii ndio kinachofanyika hivyo. Maana huwa nafikiri mimi inakuwaje mtu
Unapomwacha, of course kuna vitu vile ambavyo ni natural, automatically kwamba malkia atakutwa mahali fulani, wewe unaweka mzinga. Kwa sababu mwananchi wa kawaida sasa anatengeneza mzinga, anauacha pale mahali anaondoka.
anaweka
Sasa ile ni
trial and error.
trend error.
Kwa hiyo anaweza kaingia siingie.
Lakini kwa mazingira tulionayo kwa sasa hajaribika sana, wengi tunafanya hivyo. Tunafanya hivyo na wanakuja, of course kuna dawa zinawekwa za kuvuta na nini. Lakini yapo mazingira ya kwamba ili uweze kuanzisha haraka haraka lazima malkia wazalishwe, wanapatikana. Kwa hiyo akishapatikana mahali basi askari watapatikana automatically, familia inakuwepo, basi hizo hayo
Sasa wafugaji wanatambua hilo kama kunaweza kwenda ukachukua malkia sehemu.
ndo nawaambia hivi. Of course. Lakini kipo chuo cha kinachofundisha mambo ya ufugaji nyuki pale Tabora, na of course ni sehemu ambayo ni sahihi sana kule. Sasa tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana, kwa ukaribu sana kuhakikisha hivi vitu vinakuwepo.
Inasemwa, sina hakika katika ninachokisema, wewe ndio saidia.
Ndio.
Inasemwa kwamba asali ambao wanakuwepo karibu na mazao mengine, kwa mfano labda tumbaku yanayotumika madawa kunyunyuzia, kwamba yana ubora wa ile asali inakuwa unapungua.
Tofauti.
Ni kuna ukweli?
Kulikuwa na tumefanya utafiti kwa maana lengo ilikuwa ni kujaribu kuangalia kiasi cha nicotine iliyopo kwenye asali. Na nicotine kwa mazingira ya kawaida inapatikana sana kwenye mazao ya tumbaku.
Tumbaku.
Sasa watu wakawa wanasema kwamba pengine zile asali inayopatikana katika maeneo ya tumbaku inawezekana ikawa imeathirika sana na hiyo nicotine. Kwa utafiti tuliofanya, kwanza tukagundua kwamba kwanza ieleweke kila mmea una nicotine, sio tumbaku peke yake. Kwa hiyo kiasi kilichokuja kupimwa na kutoka kwenye asali, nicotine ipo, lakini iko katika kiwango ambacho ni stahimilivu, kwamba kinatumiwa na mwanadamu pasipokuwa na tatizo. Lakini kwenye miti ya miombo, ile miti ambayo ni maarufu inayopendwa na nyuki, na yenyewe vile vile ina nicotine kwa kiasi kile kile sasa na tumbaku. Kwa hiyo tunatoa kutoa wananchi kuwatoa wasiwasi ni kwamba nicotine imo, lakini iko katika kiwango ambacho ni cha chini kisichoweza kuleta madhara. Kwa hiyo tunachokisema kilimo cha tumbaku athari yake kwenye asali sio nicotine, bali ni kwamba ile miti inayotumika kukausha tumbaku ndiyo miti maarufu au mashuhuri kwa maua yanayostahili kuzalisha asali.
Asali.
Kwa hiyo swala sio tumbaku kuwepo, swala ni ukaushaji wake, kwa sababu unapaswa uvune miti kwa ajili ya kukausha tumbaku yako. Sasa unapoteza miti yetu ambayo pengine ni rafiki kwa ajili ya kutoa maua ya kuzalisha hiyo asali.
Wanasema asali hai expire. Wakati tunaendelea kwenye tamati, wanasema asali huwa hai expire. Kwa nini?
Kama haijachanganywa, wanasema kuchakachuliwa,
Kuchakachuliwa
haiharibiki kwa muda mrefu sana. Ile itakachokifanya inaweza kujibadilisha form kutoka kwenye kimiminika ikawa solid form.
kama nguru vile.
Kwa hiyo ukirudisha mahali ambapo kuna kajoto kidogo, inarudi kwenye utaratibu wake. Kwa hiyo unaweza kutumia asali sio chini miaka 5, miaka 10, bado iko vizuri, ili mradi iwe Ilikuwa haijawekewa kitu kingine cha uharibifu.
TAFORI kimsingi mimi sisikii sana hii TAFORI, lakini naomba kufahamu TAFORI mnafanya vipi kazi na TSF?
Ndio. TFS.
Yes, mnafanya vipi kazi nao?
Yes.
Lakini pia Vida alishauliza swali ndani niulize na watu wa tiba mbadala wanaofanya tafiti huko. Mashirikiano vipi? Kwa sababu unaona kama mnachokifanya nyinyi kama ndio hao pia kama nao wanafanya hicho au wenyewe
Sawa sawa. Ninachoweza kusema nianze na TAFORI na TFS. Hizi zote ni taasisi ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ndio.
Kazi ya TAFORI, Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, ni kufanya utafiti kama nilivyosema, na ukishapata majibu yako yanapaswa yaende kwa wadau ili waweze kuyafanyia kazi. Sasa mmojawapo ya mdau ni TFS. Nitoe mfano tu kwamba TFS sasa hivi inayo mashamba ya miti yasiyopungua 23. Sasa kabla ya kuanzisha lile shamba, ndio tulikuwa nakisema lazima ufanye utafiti, ujue hapa utapanda mti upi, utaukuzaje na utafanyaje. Maana uwekezaji wa kwenye uanzishaji wa mashamba ni bei kubwa sana. Sasa ukienda kichwa kichwa kupanda wa miti yako mahekta kibao, mwisho utaingia kwenye hasara. Kwa hiyo sisi tunatangulia kuhakikisha tumefanya utafiti na kutoa majibu, upande nini na utatunzaje. Tunawapa wadau ikiwepo mmoja wapo TFS na kwenda kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ndio tofauti, lakini wote baba yetu ni mmoja, ni Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo kazi yetu ni utafiti, halafu hao wakishapata majibu wanafanya massive production.
Na utalii. Tukielekea tamati kabisa, naomba tukupatie nafasi uzungumzie mkutano kwa yale ambayo hatujakuuliza, uzungumzie kongamano endelea hivi sasa kwa ufupi na kwa upana wake, na baadaye tufike tamati.
Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kama nilivyotamka awali, jana tumefungua mkutano wa kimataifa wa kisayansi juu ya mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki kwa maisha endelevu na uchumi wa viwanda. Huu inahusu nini? Pengine nilivyosema inatokana na matumizi hafifu ya fursa zilizopo katika mnyororo wa thamani. Mnyororo wa thamani huu ni kwenye uzalishaji, utunzaji, uchakataji, usafirishaji mpaka masokoni. Sasa kumekuwepo na fursa ambazo pengine hatujazitumia ipasavyo. Kwa hiyo lengo hapo TAFORI ikaona ni vizuri ikusanye wataalamu waliobobea katika nyanja hii waweze kujadili, kutafakari na kuona kipi kifanyike kwa lengo la kufikia mwisho kuja na au kutengeneza mazingira rafiki kwa wawekezaji katika zile fursa zitakazokuwa zimegunduliwa. Sasa kwa kutumia nafasi hiyo ikabidi tuje na dhamira ya kongamano niliyoitamka hiyo inayohusu mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki kwa maisha endelevu na uchumi wa viwanda, ikiwa na mada tatu, kwa maana ni mnyororo wa thamani wa misitu, wa thamani wa nyuki, lakini pia sera na sheria katika mnyororo wa thamani. Maana mambo mengine yanaweza kufanyika, lakini kama sera na sheria hazijaruhusu, bila shaka utakwama. Kwa hiyo kongamano hili limekusanya watu sio chini ya 150 ndani na nje ya nchi. Nchi za nje tunao watu wa Afrika Kusini, Finland, Ethiopia, Ghana na hizi nchi za Afrika Mashariki. Wengine wamefika, wengine of course tunashirikiana nao kwenye mtandao kulingana na hali halisi ilivyo. Wote kwa pamoja tunaendelea kujadili hilo jambo. Tuna imani kufikia kesho tutatoka na maamuzi ambayo yatatengeneza mazingira rafiki katika mnyororo mzima wa thamani wa shughuli hii.
Tushukuru sana mtazamaji, muda wote huu tumekuwa na Dr.
Nashukuru sana.
Revocatus Mushumbusi, yeye ni kaimu mkurugenzi mkuu. Tukikuaga leo, siku nyingine ukirudi hapa tunakuombea uwe mkurugenzi kabisa, ukupitishe kaimu, hiyo roho ishindwe. Pokea, sema amina.
Amina. Wenye mamlaka wanafanya kazi zao.
Pokea, washakuja watu kwa harakati sasa hivi wanasiasa wakubwa, washakuja kama mkurugenzi, wakaja naibu waziri.
Ndio. Ndio, wenye mamlaka wanafanya kazi zao.
Sasa hii madhabahu basi kubariki.
Ndio, ndio, ndio.
Ni kaimu mkurugenzi wa TAFORI, yani taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania. Tumekuwa hapa lengo kubwa kuangazia mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu na nyuki. Tumefika tamati kwa sasa, tunarudi mapumziko mafupi, tuna mgeni mwingine atakuja punde kwa lengo la kupatia taarifa na kuchukua hatua. Na hii ni BARAGUMU Live.
Magic FM, redio yako ya maajabu inazidi kufanya maajabu yake ili kukufikia wewe msikilizaji kwa ukaribu zaidi. Unajua kwa nini? Magic FM, redio yako ya kwanza nyumbani Tanzania kuingia katika kingamuzi cha DStv channel namba 895. Endelea kuvuta pumzi kwa raha hukupata mtafaruku wa burudani, elimu na taarifa.